Ni ziara ya waandishi wa habari katika mkoa wa Tanga kutembelea katika mapango ya Amboni kujionea uboreshaji wa mapango hayo unavyoendelea. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari uhusiano Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro Joyce Mgaya ameelezea mipango mikakati iliyopo kukuza utalii katika mapango ya Amboni.
Mwaka na nusu hivi tulikuwa tuna changamoto ya shughuli za kibinadamu kando kando ya haya mapango, lakini wenzetu majirani wameweza kuwa wa msaada sana katika kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba mapango haya yanaendelea kuwepo. Hivyo basi nizidi kuwaomba waandishi wa habari muweze kutusaidia kuhamasisha na kuelimisha na kuhabarisha jamii na wananchi kwa ujumla kuhusu umuhimu wa uhifadhi katika maeneo ambayo serikali inaona kuna umuhimu wa kuyahifadhi na kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora na rafiki kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mmejionea wenyewe historia ambayo iko hapa. Mkuu wa kituo amesema tunaweza tukakaa hata mwezi tunasimulia, na nyinyi wenyewe mmetembea, mmeona kwamba kila kituo, kila pango lina historia yake. Hivyo basi nitoe heshima kwa Watanzania wengine kuja kutembelea kituo hiki, na sio tu hapa. Mkoa wa Tanga una fursa nyingi za utalii. Tunaomba waungane na serikali katika kuhamasisha na kutembelea vivutio ambavyo vipo ndani ya mkoa huu. Mpango wa kuongeza tunasema bidhaa za utalii upo kwa kushirikiana na wenzetu wa mkoa, lakini na mamlaka zingine. Kama mnavyojua kuna siku hizi kuna utalii wa fukwe, kuna wenzetu wa Marine Parks ambao ni mamlaka tofauti na sisi, lakini tunaona kuna haja ya kukutana pamoja na kuhakikisha kwamba tunampa mgeni ladha ya tofauti kwa mfumo wa kuweka kuunganisha package. So tutashirikiana na wenzetu wa mkoa kuhakikisha kwamba vile vivutio ambavyo havifahamiki vinaibuliwa na kutangazwa kwa kasi, lakini vile ambavyo basi vinafahamika uhamasishaji unafanyika, lakini pia uboreshaji wa miundombinu na shughuli zingine ambazo zinawezesha shughuli za kitalii kufanyika. Hivyo basi mimi naamini kwa kushirikiana kwa pamoja tutaweza kufikia malengo ambayo serikali imetupa kwenye masuala ya utalii.
Kwa upande wake, afisa mhifadhi mapango ya Amboni Melkizedek Mwambungu akaelezea umuhimu wa mapango ya Amboni.
Jumla watalii wanaongezeka kwa average kwa mwaka wanafika mpaka 20,000, lakini wengi ni watalii wa ndani. Kwa naweza nikasema hiki ndio kituo pekee ambacho kwa Tanga nzima watalii wanatembelea wengi kuliko kituo chochote. 20,000 ni watu wengi sana kwa watu wa ndani kwa muda wa mwaka, yani average kwa mwezi utakuta wanakuja 2,000, muda mwingine 1,500, kwa ukijumlisha wote kwa mwaka mzima wanafika mpaka 20,000 22,000. Kwamba nchi nzima ukitaka kusoma geography practical unakuja hapa. Ile stalactites, stalagmites zinapatikana hapa ndani. Kwa features nyingi. Mianda yote iko hapa. Na riverbank unapata hapa. Kwa hiyo utakuta practical wanafunzi wote wanakuja kufanya hapa, na ndio maana wateja wetu hapa 70% ni wanafunzi. Sababu wakijifunza shuleni theory, practical wanakuja Amboni Cave.
Nao waandishi wa habari wa mkoa wa Tanga waliotembelea katika mapango ya Amboni kuona jinsi uboreshaji unavyoendelea, wakaeleza jinsi watakavyotumia kalamu zao katika kutangaza utalii na vivutio mbalimbali katika mapango ya Amboni na mkoa wa Tanga kwa ujumla.
Lengo kuu kama waandishi wa habari ambao tunajua kabisa kwamba tuna jukumu kubwa la kuburudisha na kuelimisha, lakini na kuhabarisha jamii nini ambacho kipo na ndani ya mkoa na nje ya mkoa na taifa kwa ujumla. Basi na sisi leo tumefanya ziara ya mafunzo katika mapango ya Amboni. Tumejifunza mambo mengi kwa kweli tangu mapango haya yalivyokuwepo kipindi hicho, lakini mpaka sasa ambapo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imekuwa ni sehemu ya mapango ya Amboni kwa maana ya uhifadhi. Tumeona maboresho yaliyofanyika ndani ya mapango haya. Watumie kalamu zao sahihi kwa usahihi, hasa katika jukumu lile la kuhabarisha, kuelimisha, kwa maana kwamba watu wengine hawafahamu nini ambacho kinaendelea ndani ya mkoa wa Tanga, lakini kuna kivutio na historia ya kipekee iliyomo ndani ya mapango ya Amboni. Tumeona vitu vingi, tumejifunza jiografia, tumejifunza sayansi. Kwa hiyo sio waandishi wa habari tu, bali taasisi nyingine zote na jamii kwa ujumla waje wajifunze na kuona nini kiko katika mkoa huu. Hii yote ni kuleta chachu ya maendeleo kupitia sekta ya utalii. Tunaamini sekta ya utalii milango ikifunguka, basi na sisi Tanga kuna fursa nyingi ambazo tutazipata, lakini tutawakaribisha Wageni wa nje ya nchi nao watakuja kujifunza na kujionea, lakini tutaingiza fedha za kigeni. Habari ndio ana jukumu kubwa la kuhabarisha na kuelimisha jamii. Wao wakielimishwa, basi nafasi ya kuelimisha kwa jamii inakuwa ni nyepesi sana kwao, na pia habari zinawafikia wananchi kwa wakati, na watu wengi wanaweza kufahamu nini kinaendelea ndani ya mkoa wa Tanga.
Sisi waandishi leo tumejifunza mambo mengi sana. Sisi waandishi tuko hapa Tanga. Kuna wengine baadhi yetu hapa hapa Tanga walikuwa hawajai kufika katika haya mapango, ama wengine walifika miaka mingi iliyopita kabla ya maboresho makubwa ambayo yanatekelezwa sasa hivi na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi vizuri ambavyo vinapatikana ndani ya mapango haya, na patazidi kuwa pazuri. Hata mwenyewe ukifika tu hapa utakuta tayari mambo makubwa mengi yameanza kufanyika. Tumeona wamejenga geti kule, wameboresha ndani, na wana mipango mingi mizuri ya kufanya eneo hili sasa lianze kuvuta wageni kuja hapa. Mwanzo hapa ilikuwa ni wanafunzi tu wanakuja, lakini sasa hivi baada ya maboresho hayo natumai watakuja wageni mbalimbali. Hata na sisi wa Tanzania tunapoona mambo mazuri kama haya, tujielekeze kwenye mambo mazuri. Sio unatafuta tu kitu cha kupita tu cha porojo porojo tu. Tuwazungumze mazuri yaliyokuwepo katika maeneo yetu kama haya. Hasa tunapata nafasi kama hii ya kujifunza, tuitumie vizuri kwenda kuwafunza wenzetu na kutoa taarifa ambazo zitamhamasisha mtu kuja kutembelea mapango yetu.
Pamela Chaula, Tanga TV.